Hola, Mungu akubariki sana. Hii ni sehemu ya 18 kama sikosei. Tunaendelea kujifunza juu ya katika mada hii ya muamini Mungu. Nimefika kwenye sehemu ya moto sana. Inaongelea hekima tena, kwa sababu nilishaongelea hekima katika moja ya sehemu zilizotangulia. Sasa Mungu hapa kupitia Mtume Paulo anaonyesha jinsi ambavyo dunia imekosa hekima, ilhali kwa Mungu kuna mafuriko ya hekima. Na nilieleza kwamba kwa nini dunia imekosa hekima ni kwa sababu representatives wa Mungu hapa duniani, kina Chemo, mimi hapa, tumemmisrepresent Mungu kiasi kwamba watu wale ambao walikuwa wanamfuata Mungu hawakumuona Mungu kwenye maisha yao, hawakuyaona majibu ya maswali ya maisha yao. Kuna mtu mmoja, mfano hasa tu, mfano tu, mtu mmoja ambaye sasa hivi ni tajiri sana kidunia, yani katika ulimwengu ni mmoja kati ya matajiri wakubwa sana. Anamiliki vyombo vya habari vingi. Kuna wakati kulikuwa na mgonjwa fulani la magonjwa ya mlipuko. Hilo gonjwa la mlipuko lilisababisha watu wengi sana wakafa, kama vile ilivyokuwa ili uviko. Sasa uviko ulikuwa ni mfano mdogo sana. Hilo wa miaka hiyo, yani watu wengi sana walikufa kwa sababu ya huo ugonjwa. Sasa wahubiri wa wakati ule wakasema kwamba ni Mungu ndo amesababisha ule ugonjwa. Kuna ndugu mmoja hapo ambaye yeye alikuwa na wazazi wake wote walikuwa wameshakufa na huo ugonjwa. Akawa amebakiwa na dada yake mmoja tu, ndio tumaini lake. Sasa yule dada yake naye akafa kwa ule ugonjwa, akiwa katika mazingira ya wahubiri kama kina Chemo. Mhubiri Chemo akaenda akamwambia yule mtu kwamba ni Mungu, ni mapenzi ya Mungu kwa dada yako kufa na huu ugonjwa. Yule bwana akiwa katika majonzi mazito akasema, kama huyu Mungu wako wewe Chemo ndiye anayesababisha watu wafe namna hii, na anapenda, yani ni furaha yake watu wafe, I don't want anything to do with that God, and I will put every effort I can to eliminate that culture, the culture or that belief, or to eliminate God from their life. Na amefanikiwa sana huyo ndugu, kwa sababu alienda kuwa tajiri, akapata pesa nyingi, na vyombo vyake vya habari ni vingi, anavitumia vile vyombo vya habari kupotosha ukweli juu ya Mungu. Chanzo ni nini? Chanzo hakikuwa Mungu. God did not like and did not will for his sister to die. Imeandikwa, soma katika waraka wa pili nafikiri wa Petro sura ya 3 mstari wa 10 na mstari wa 9. Anasema maana hapendi mtu yoyote apotee. Mungu hapendi mtu yoyote apotee. Ukisoma katika Ezekiel nafikiri anasema Mungu hakufurahii kufa kwa mwenye dhambi. Mungu hafurahii kufa. Sio mapenzi ya mtu mtu afe. Sio mapenzi ya Mungu mtu afe. Sio mapenzi ya Mungu mtu aumwe. Sio mapenzi ya Mungu. Mungu hapendi, hafurahii kabisa hiyo. It's not the will of God. Sio mapenzi ya Mungu kutokee magonjwa ya milipuko, watu wateseke. Sio mapenzi ya Mungu kabisa. Take it from me. Angalau basi usikie kutoka kwa mhubiri kwamba sio kweli, kutoka kwa mwalimu kwamba sio kweli. Kama kuna matatizo unayopitia, it is not God that is causing those problems. It's not the will of those problems are not the will of God. It's not true. Kama umeamini hivyo kwa muda mrefu, it's not true. Stop believing that. You are believing wrong and the results will be wrong. The results for wrong believing is wrong living. Mungu ana majibu ya maswali yako. Nirudi tena kwenye mwendelezo wa kusoma hapa nipamalizie kabisa. Nasema kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, basi sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao Wayahudi na kwa Yunani, kwao waitwao, those who are called, not those who are called Jews and Greeks, no, bali wale walioitwa na Mungu miongoni mwa Wayahudi na Wayunani, Kristo ni nguvu ya Mungu na ni hekima ya Mungu. So what is wisdom? Jesus Christ is the wisdom of God. Ukimpata Yesu Kristo moyoni mwako, you have answers to all your questions. Una majibu ya maswali yako yote, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Ameongea lugha ya picha hapa. Usifikiri kuna upumbavu katika Mungu. Hakuna upumbavu katika Mungu. God is the ultimate. I mean, is every wisdom that you can look after. Ukitafuta hekima utaipata kutoka kwa Mungu. Hakuna hekima mahali popote pengine. Hekima inapatikana kwa Mungu. Lakini ameamua hii hekima yake iwafikie wale tu wanaoamini vitu ambavyo vinaonekana kama upumbavu, vitu ambavyo kwa dunia, kwa hekima ya dunia watu wanasema it's foolishness. Ni neno la msalaba, kupitia neno la msalaba, kupitia ukweli kwamba Jesus came on this earth. He lived on this earth. He took our sins. He died for our sins. He rose again from the dead. He's alive today. If you believe this, kiamini haya mambo ninayoyasema, unakuwa na hekima ndani yako. That is wisdom. Ndio mwanzo na mwendelezo na sustainability ya hekima. Hiyo ndiyo hekima. Hayo ndio maarifa. Hiyo ndiyo akili. Kumjua Mungu, kuyajua na makusudi na mapenzi yake. So yule ndugu ambaye nilikuwa nimemwongelea alikuwa anataka hekima, anapata hekima. Alisafiri nakwambia mpaka nje huko, sio Ulaya, mpaka huko mashariki ya mbali, India, huko kwenda kutafuta hekima, lakini hakuipata hekima. Maana alivyorudi mimi nikamuuliza tu maswali rahisi tu kwamba niambie basi wewe majibu ya hayo maswali ulioniambia, inaonekana unayajua. Hakuweza kuyajibu, alikuwa hajui. Bado kulikuwa na zaidi, kulikuwa na undani sana. Majibu aliyoyatoa ni majibu rahisi kwa maswali magumu. Kwa ulimwengu una maswali magumu sana, yani watu wana maswali magumu sana kwenye maisha yao. Mimi mhubiri au mwinjilisi au mwalimu au mchungaji, ninajaribu kuyajibu maswali yao magumu kwa kutumia majibu mepesi sana. Sasa mimi Mungu wangu, natoka kwenye nafasi ya kuwa upande wa mtumishi wa Mungu, yani representative wa Mungu, kwenda kwa wale watu wanaokuwa represented na kusema kwamba yani wao hawana fursa ya kujua haya mambo sana. Kwa hiyo wanakwenda popote ambapo wanaambiwa kwamba hapo ndipo yalipo majibu ya maswali yao. Wana maswali magumu kweli kweli. Wakija kwa Chemo, Apostle Chemo, Prophet Chemo, Mwalimu Chemo, Mwinjilisti Chemo, Mchungaji Chemo, anawaambia ni rahisi tu, chukua hiki na hiki na hiki, nenda kafanya hiki na hiki na hiki, utapata majibu ya maswali yako, utapata hela. Nipe tu 100,000 hapo, mimi nitakufanyia mambo, nitakuombea, Mungu atakupa katika kila 100,000 utakayonipa atakupa mara 10 yake au mara 100 yake, utakuwa tajiri. Au chukua tu mchanga huu, nenda kafanye, kamwage nyumbani kwako, mambo yatakuwa safi. Au chukua hiki na hiki na kile, vitu vingi ambavyo wengi wanavifanya sasa hivi kuwasaidia watu, lakini hawawasaidii. Maswali walionayo ni magumu kuliko majibu wanayoyatoa. Haiyumkini wale ambao wanatumia akili kidogo, sio tu wanatumia akili kidogo, yani ni wale ambao hawana matatizo hayo ambayo jamii kubwa inayo, wanaona kwamba Huu ni upumbavu tu. Haiwezekani mimi nikachukua mchanga tu nikaenda nikamwaga nyumbani kwangu, halafu mambo yakawa safi ya maisha yangu. Zamani sana nilipokuwa huko duniani, nilikuwa naishi kwenye nyumba ya kupanga moja matata sana. Sasa kweli kuna uhitaji mkubwa sana wa maarifa ya Mungu. Wakati huo nikaambiwa, sasa wewe hapo unapokaa hapo kuna watu wanafanya michezo mlangoni, maana ilikuwa ni nyumba ya kupanga watu wengi na vyumba vingi. Kwa hiyo wewe sasa ukiamka asubuhi, chukua maji, weka chumvi, nenda kamwage pale nje. Vile vitu walivyoweka pale vitaharibika. Inawezekana ni kweli ni maarifa yao haya. Lakini kuna zaidi ya hayo, yani kuna zaidi ya majibu ya maswali yangu, zaidi ya lile la kushindana na watu wa ulimwenguni tu. Unataka hayo majibu? Ipo hekima ya Mungu. Na leo hii, yani katika mfululizo huu, natamani tufike mahali nikuambie kwamba maswali yako magumu majibu yake yapo kwa Mungu. Ndicho nachotaka kukuambia. Sio rahisi tu kiasi cha kwenda kwa Apostle Chemo na kuchukua mchanga wa nyumbani kwake na kwenda nao nyumbani kwako ukaumwaga, halafu basi unapata majibu. Sio rahisi kihivyo na sio ngumu kihivyo pia. Nasema ni rahisi kwa sababu hapa nataka kujicontradict, sio. Yaani naongelea urahisi uliopo katika Kristo. Sio ngumu kihivyo, ni maswali magumu kimwili, lakini ukishaingia katika Kristo kuna unyoofu ulio katika Kristo. Soma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3, kama si Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili. Anaongea unyoofu ulio katika Kristo. It's the simplicity that is in Christ that is your answers. It's so simple in this realm, but it's not in the flesh realm. It is not in the flesh realm. It is in the spiritual realm. Ni katika uwanda wa Mungu, ni katika maarifa ya Mungu, ni katika hekima ya Mungu. Tuendelee sehemu inayofuata.